His Excellency President William Ruto officially launched the Mukuru Kwa Njenga Affordable Housing Project on May 20th, delivering 1,080 new homes to Mukuru residents. Mukuru Kwa Njenga is an informal settlement located 7 kilometers southeast of Nairobi's Central Business District. This affordable housing project is part of the government's broader plan to provide quality houses to low-income individuals as well as stimulate employment in the construction sector. Now, this has been a trending topic since last month. We have supporters of the project, naysayers of the project going back and forth on social media. We've also heard from the government. Today, I am here to get what residents are saying as well as the people actively involved in this project. My name is Brenda Nyambura. Let's find out together. Mukuru Kwa Njenga informal settlements, just south of the Ngong River and industrial area, has a population that surpasses 100,000 people living in corrugated iron huts. The Mukuru Affordable Housing Project is focused on transforming the informal settlement into a more dignified place to live.
My name is Boniface Matindi, one of the clerk of works in Mukuru Met site. This is one of the biggest sites we have in Kenya. It sits on an acreage of land of 60 acres, but the structures are on a 56 acre piece of land. And in this Mukuru Met site, we have three typologies. We have studio apartments, that is the bed sitters. We have the one-bedroom apartments, and we have the two-bedroom apartments. The bed sitters are 5,616 units. The one-bedroom apartments are 3,024, and the two-bedroom apartments are 4,068 units, totaling to 13,248 units.
This is not the first time the Affordable Housing Project is making headlines. During his second term in power, our former president, Uhuru Kenyatta, also launched Kenya's Big Four Agenda, a development project aimed at accelerating economic growth and also improving citizens' quality of life. His goal was to construct over 500,000 housing units by 2022. Unfortunately, bureaucratic inefficiencies, COVID-19 hurdles, and also some legal battles and funding issues were stated as one of the biggest challenges the former administration faced.
And we have three phases or call-offs. We call them call-offs here. We have call-off 1, call-off 2, and call-off 3. And call-off 1 is the one that the president came in Mukuru and handed the keys to the tenants that qualified. We also have phase 2, that is call-off 2 and call-off 3, which will be ready by December this year for giving out to the tenants. For the bed sitters, we have 26 blocks, and each block has ground G plus 11, that is ground floor plus 11 floors. And each block is serviced by 2 lifts. And on top of that, we have free access to gas, whereby people will be paying their gas through token. We also have access to clean water. We also have access to electricity, and we also have playground areas and all that.
Majina naitwa Geoffrey Odhiambo, mi nilikuwa mkazi wa Riara. Riara ni kata ndogo ya Mukuru na huko ndio tulikuwa tunaishi, ni informal settlement. Kabla nifike hapa, mi nilikuwa fundi wa TV, electronics, nimetengeneza electronics zote. Kufika hapa tulianza na process inaitwa enumeration, na tulikuwa impacted na Ministry of Housing kwamba we need to enumerate ourselves. Ndio tukaanza kuhesabu watu ili wakuwe waingie kwa data ya wale mabeneficiary, na nikateka advantage hata mi nikawa pale kama beneficiary. Maisha ya kule ni ngumu kidogo, mambo ya hygiene, usafi iko chini, tunapata magonjwa sana kutokana na hiyo mambo ya mitaro nini, environment ni mbaya. Alafu mambo ya security, security iko down kwa sababu we are not near to any police station. Kule pia hatuko karibu na mambo ya watu wa fire, so kukitokea moto unakuta ni shida. Tuko mbali pia na facilities kama za health, hatu hospitali ziko mbali, so we are not also government kutufikia kwa sababu ni informal settlement, ila attention iko chini. Mpaka tumesign na agreement na lawyer Lawyer wanajua tuko hapa, so it is legal. Tuko na public wifi hapo nje bure, you don't pay anything. Hapa ndani tuko na wifi pia, hapa kwa nyumba. Tuko na maji, tuko na gas. Pale ndani tuko na shower, hot water. Tuko na maji ambayo una access maji kwa kitchen, una access mpaka kwa toilet pale kuna maji. Alafu mambo ya electricity, tangu nikuja hapa stima haijawahi potea. So nikicompare huko na hapa naona niko mbali. In fact, as per me, hii ndio Konza City. So maisha ya hapa nikicompare na kule, naona nikiwa nimekuwa, is a transformation.
Some people raised concerns that some of the beneficiaries were not from Mukuru informal settlements. Here is the explanation I received. The affordable housing program is divided into three categories. The first being social housing, which is intended for informal settlement dwellers earning below 20,000 Kenya shillings. The affordable housing category targets individuals earning between 21,000 to 149,000 Kenya shillings. And lastly, the affordable in-class category is open to those earning 149,000 Kenya shillings. A few nights ago, a devastating fire swept Mukuru residents, and what we can see is the impact of the inferno. So speaking to some residents here, they've told me that over 40 families lost their houses. Fires in Mukuru Kwa Njenga and other informal settlements have become tragically common, exposing deep vulnerabilities in our housing system. With the new homes open to marginalized urban communities, these are some of the views shared by the residents.
Naitwa Selifa Abutsi, mimi ni mkaaji wa hapa, nimekaa hapa over 20 years. So another plot ya hapo nyuma ile ingine kuna gasi, mama alikuwa after tu kufua akaenda kuwasha achemshe chakula, ikamlipua ikamrusha nje, but mzuri yako nini. So akaanza nduru. Kawaida yetu kijiji venye tunaishi, tunachukuanga blanketi tunaingiza hata kama ni kwa mtaro, tunawekelea gasi inazima, but hatukufaulu. Na singetaka kusonga mbali kwa sababu nilikuwa na business kidogo, na hapa ndio nimejua, najua siwezi toka hapa niende kama mahali kwingine sina customer. Hapa tu ndio naweza sema income yangu inakujanga hata kama ni 20 bob, hata kama ni 50. Singetaka kusonga mbali.
Mi naitwa Shadrack Oyolo, mimi ni mkaaji wa hii Riara. Sasa mimi ni hustler, by the way sijaajiriwa. Sasa afadhali hata hizi nyumba zetu ukilipa dhao mbili, hiyo dhao tatu unaona unaweza fanya kitu ingine, unaweza lipia hata mtoto wako school fees mahali, eh? Hata next agent ama caretaker akikam next, eh? Kwa hiyo kapa tatu ulikuwa umebakia nazo, kama ulikuwa na kapa tano, hiyo tatu ulikuwa umebakia nazo, unaambia hata caretaker hapa area, unamwambia wewe chukua hii kapa moja, tulia tulia kwanza, tena nitafute ingine. Anakuelewa wewe ni hustler baida. Juu ukipiga hesabu pale hauwezi kuwa unafanya kazi ya 300, 400, 500, wewe ndio unaweza afford ile nyumba pale. Itakuwa noma sana. Si hatukatai kwenda pale. Hata mimi nakaa mkaaji wa hapa Riara. Lakini sasa kwenda pale uwezo wetu imekuwa kidogo. Hizo manyumba ndio zimewekwa pale, sikatai, si ndio? Lakini sasa ukifuatilia hiyo manyumba, by the way, ina depend na mfuko wako. Ule mtu wa chini hawezi afford zile nyumba.
Kwa majina ninaitwa Jerusha Muthoni. Mimi ni mkaaji sasa wa Mukuru Estate, na kitambo nikuja hapa nilikuwa nakaa Mukuru Slums, na tangu nitoke slums nikuje Mukuru Estate, ninaona maisha iko tofauti sana, sababu vitu nyingi sikuwa nazo pale niko nazo hapo. Huko slums nilikuwa nafanya kazi ya kutembeza tunguo, lakini sasa venye nimekuja huku sijapata kazi ya kufanya, nakaa tu nikiongojea nione ni nini nitakuwa. Mimi wale wako huko slums wenye nimeacha huko ni wengi sana, wanashindwa wakinipigia simu, wengine wanakuja kunivisit na wanang'ang'ana sana vile wanaweza pata, na wakikuja ninawaambia mtu aende a-apply, nyumba ziko, serikali imetujengea hizi manyumba na ni zetu sisi, especially sisi watu wa chini, hizi nyumba ni tumejengewa sisi.
For this project, this is a social housing project, and it targets mostly the low income, that is the income bracket of 20,000 shillings and below.
So all the amenities will be for these people who live here. And the main purpose of this project, as the permanent secretary said, is to change their livelihoods and to give them a decent living, and also to shift the mindset of people who thought that they could not live in a decent house, or those people who live in the informal settlements.
From what you've seen so far, this is the Mukuru Kwa Njenga new affordable housing project that has been trending online since the last past month. So remember, our former president Uhuru Kenyatta's goal was to build over 500,000 housing units by 2022, but unfortunately, he was not able to do so. Now, this current administration, His Excellency President William Ruto, aims to build 250,000 units in the next 5 years. My question to you is, do you think he'll be successful in achieving this very ambitious goal? Please let me know what you think. I've been Brenda Nyambura, your reporter. Thank you so much for joining me today, and I'm sending you positive vibrations from Mukuru Kwa Njenga Affordable Housing Project.